A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum biihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni mara nyingine tena tunakutana katika mwendelezo wa somo letu la Jifunze Kusoma Qur'ani. Leo tukiwa katika sehemu ya 24 bimashiatillahi subhanahu wa ta'ala. Katika sehemu hii leo tutakuwa ni sehemu ya kutoa utanabaisho wa baadhi ya mambo, na hii ni kutokana na baadhi ya herufi kuja katika hali iliyokuwa tofauti na tulioizoea. Kwa hiyo tunatanabaisha jambo hili ili unaposoma usome kwa ufasaha, kwa usahihi, bila kuwa na makosa. Tukianza katika neno letu la mwanzo hapo ambapo nimeanza ni ala. Utaona mwisho wa neno hili kuna umbo la ya, kuna umbo la yaun, lakini mushkila hii ya haina nukta chini. Hii ya haina nukta chini. Hii ina maana gani? Hii ina maana kwamba hii ya ambayo haina nukta chini haihesabiki kwamba ni ya. Hii inahesabika kwamba ni alifu. Ni alifu ambayo inakuwa ni maksura. Kwa maana hiyo basi, unaposoma neno ambalo mwisho wake lina umbo kama hili, unatakiwa uvute. Uvute wala hutotamka ya. Kwa mfano nasoma ala. Unaona ile si ya. Namna hiyo ndiyo hali ilivyokuwa. Kwa hiyo ukiona umbo la ya namna hii halina nukta mbili chini, basi fahamu hii si ya yenyewe ndio kusoma kama ya, unatakiwa uvute. Ni herufi ya madda ambayo unatakiwa uvute. Kwa hiyo utasoma ala. Kwa mfano neno lingine linalofuata ila, kwa neno lingine linalofuata awa, kwa neno lingine linalofuata fahada, neno lingine aghna. Kwa hiyo unaona ile ya mwisho inasabia kama ni sehemu ya kuvuta, si ya. Vile vile Yahya, tarla, namna hiyo. Kwa hiyo unapoona umbo la ya halina nukta chini, halina nukta mbili chini, basi fahamu hii inatakiwa uvute sehemu hii si ya, basi inahesabika kwamba ni alifu maksura ambayo unatakiwa unaposoma usome kwa kuvuta. Tukija katika neno lingine hili mi'atu wa ana, mi'atun wa ana. Ukiangalia herufi ya mimu hapa ina kasra, lakini hii mimu imeshikana na alifu. Kwa hiyo ilivyokuwa asili kwamba alifu haiji isipokuwa mpaka iwepo herufi yenye kuwa na fatha kabla yake. Kwa maana hiyo hii alifu hapa haivutwi tena, inakuwa ni kama vile haipo. Kwa unaposoma unasoma mi'atu, mi'ata, mi'ata. Vile vile ukiangalia neno lilofuata minal ula, minal ula, utaona baina ya nuni kuna na lam, kuna alifu katikati. Hii alifu inakuwa pia haisomwi. Yaani unapoona kwamba kuna alifu, yani kuna herufi yenye kuwa na fatha mwanzo, kisha kuna alifu, baada ya alifu kuna herufi yenye kuwa na sakna, basi hii alifu inakuwa haivutwi. Yani maana inapokuja alifu kisha baada yake kuna herufi yenye kuwa na sakna, basi hapa hii herufi hii alifu haihesabiki kama ni herufi ya mada, bali ni herufi ambayo haisomwi. Kwa mfano soma minal ula, minal ula, kama vile alifu haipo. Kwa hiyo kama nilivyosema, inapokuja alifu kisha baada ya alifu kuna herufi yenye kuwa na sakna, basi hii alifu inakuwa kama vile haipo, haitamkwi kabisa, wala hauvuti sehemu hiyo. Huwezi kusema minal, huwezi kuvuta hivyo. Kwa sababu gani? Kwa sababu mbele kuna sakna na hii alifu ni sakna. Kwa hiyo tunaiua hii alifu ya mwanzo, tunasoma minal ula, kama vile alifu haipo. Minal ula, minal ula. Vile vile unapoona mwisho kama ni katika neno linalofuata kuna radhu, kuna wao yenye kuwa na sakna, kisha mwisho kuna alifu. Hii alifu vile vile pia haivutwi. Yaani unapoona alifu imekuja baada ya herufi sakna, maana imeanza herufi yenye kuwa sakna, wao sakna, kisha kaja alifu, basi alifu ni kama vile haipo. Yaani huiangalii kabisa, hutamki, huitamki. Unaposoma unasoma kama vile alifu haipo. Unasoma radhu. Hii alifu inaitwa alifu thariqa, ni alifu ambayo imewekwa kutofautisha baina ya wau iliyokuwa ya asili na wau aljamaa, ambayo utaijua kama nilivyoelezea katika somo la nahwu kama mtu ambaye anayefuatilia. Lakini cha muhimu kwamba unapoona kuna wau sakna kisha kuna alifu yenye alifu mbele yake, basi hii alifu inakuwa kama vile haipo. Kwa unasoma radu, amanu, amanu. Tayib.
Ukiangalia neno lilofuata kuna alifu zipo mbili, kuna alifu imeshikana na mim, kuna alifu ilikuwa peke yake. Hii alifu iliyoshikana na mim na alifu iliyokuwa peke yake zote inakuwa kama vile hazipo. Kwa sababu gani? Kwa sababu mbele kuna alif, kuna herufi yenye kuwa na sakna. Kwa herufi zote hizi, alifu zote mbili hizi zinakufa. Kwa unasoma mal qari'a, useme ma huvuti. Yani alifu ya mada hapa inafutika na alifu iliyokuja tena vile vile inafutika. Kwa hiyo unasoma mal qari'a kama vile alifu haipo. Mal qari'a. Vile vile bil ghaib, bil ghaib. Namna hiyo. Hizo ndo tambihi ambazo nitaka uzifahamu, ya kwamba la mwanzo kabisa unapoona kuna ya ambayo haina nukta mbili chini, hiyo ya inakuwa si ya tena, inahesabika ni sehemu ya madda. Vile vile unapoona imekuja alifun baada ya herufi yenye kuwa na kasra, basi hiyo herufi hiyo alifu inakuwa kama vile haipo. Vile vile inapokuja alifun kisha mbele yako kuna herufi yenye kuwa na sakna, basi alifu vile vile inakuwa imefutika, inakuwa kama haipo unaposoma. Kwa hiyo unavyosoma maneno haya unasoma namna hii kama unavyosoma mimi: ala, ila, awa, fahada, aghna, yahya, tarda, mi'ata wa ana, min al-ula, radu, amanu, mal qari'ah, bil ghaib. Mpaka hapa kwa leo tutosheke na hizi tambihi, zizingatie kwa makini unapoziona katika maneno, hakikisha kwamba hukosei katika kusoma. Na mimi ndugu yako Soud Luheta, tukutane tena katika darasa inayokuja. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.